Head of Delegation Dr. Ron, Wizara ya Afya, mwakilishi kaka yangu ambaye amekuwa kiungo mkubwa na mzuri sana, lakini pia mkuu wa vyombo viwili vikubwa vya redio na TV, mama zangu na watoto wangu, ndugu zangu waandishi wa habari, wassalamu alaikum. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya kazi nzuri na kubwa inayofanywa na taasisi yetu ya Moyo. Taasisi hii inafanya kazi kwa mapenzi makubwa, na ndio maana haijawahi kuchoka kutumia resources zilizoko ndani, lakini pia kutafuta nje ya taasisi. Ningeomba tuwapigie makofi mengi sana Profesa Janabi na timu yake yote kwa mapenzi makubwa na kazi nzuri wanayoifanya kwa moyo. Lakini na pia naomba kuchukua fursa hii kumshukuru sana balozi na kupitia mwakilishi wake salamu zetu zifike kwa rafiki yangu naibu balozi, ya kwamba kama serikali tunathamini sana mchango unaotokana na mahusiano mazuri kati ya Tanzania na ndugu zetu wa nchi pendwa ambao leo wamesafiri na kuja kuungana nasi na kuhakikisha kwamba tunahudumia wananchi bila kujali kipato, kwani afya ndio msingi wa kila kitu. Lakini namshukuru sana daktari wetu ambaye yeye amekuwa ndio kiongozi wa timu, na taarifa nilionayo delegation nzima haipungui watu 33. Maana wamekuja na watu wa utawala, wamekuja na wataalamu wa vifaa kama kuna tatizo lolote ikitokea. Maana wamekuja kweli wamejizatiti kuhakikisha kwamba wanatimiza. Na katika booking ya watu ambao walikuwa wamepangiwa, waniambia almost wameshamaliza. Maana yake tunawashukuru sana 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 na Mungu aendelee kuwabariki. Mimi na mambo matatu tu. Moja ni kuomba ubalozi utufikie shukrani zetu kwa mfalme wetu na foundation nzima ambayo inakuja kutuhudumia kama Watanzania, na kumuomba msichoke kuendelea kuja. Sasa hivi idadi ya watoto 64, lakini tayari tuna watoto 50 ambao wako hapa. Despite ya Christmas, New Year, they are fighting for the survival. Na nyinyi ndio mnaotushika mkono kuhakikisha kwamba wanarudisha upya maisha yao. Kwa niwasihi ya kwamba mje tena na tena na tena, kama ambavyo dokta ameweza kuja, basi wawepo wengi watakaorejea ili kuhakikisha kwamba tunafanikiwa. Na one of the interested part ambayo nimeipata ni kwamba kuna surgery moja walioifanya ambayo ishafanywa na nchi moja, nafikiri wataalamu kutoka Australia, lakini haijawahi kufanyika tena, wamekuja na wao kuifanya. Maana yake ni timu ya wataalamu kweli kweli, sio watu tu wale wanaokuja kujifunza. Na ndio maana hata madaktari wetu wanazidi kuimarika na kuimarika, kwa sababu wanapata uzoefu zaidi kutokana na practice zinazoendelea kufanyika hapa. Kwa moja hilo ni kukuomba my friend, my brother, to convince and convey our request to make sure that we have another team continue helping us to rescue the life of the people of Tanzania, specifically from the poor family. We have a number of people, more than 500. And actually my side, I decided also to arrange some few people as a small committee and convincing the citizen to donate at least so that they can be the party Of helping other people, despite of waiting people from outside, but also within the country, as a citizen, as a brothers and sisters, we are contributing and help our friends and our family. Na kuja kwenu kutatusaidia kuendelea kufanya zaidi. Kwa hilo naomba sana utufikishie shukrani zetu kwa mfalme, lakini pia kwa balozi na kutusaidia timu ziweze kuja tena. On addition on that, we've been sharing when we are sitting together here. Nilikuwa najaribu kumshawishi balozi mdogo. Mimi nimezaliwa Mwanza, lakini kanda ya Ziwa hatuna taasisi kubwa kama hii ya Profesa Janabi. Na ninawakuta watu wanasafiri kutoka Mwanza, Musoma, Kagera, Shinyanga na maeneo mengine mpaka Tabora wanakuja Dar es Salaam. Wengine nauli inakuwa ni changamoto, wengine hawana ndugu. Kwa hiyo nimemwomba Profesa Janabi tufanye utafiti kidogo wa kuona kama tunaweza kupeleka kambi Mwanza. Na nimemwomba balozi mdogo tupeleke timu kule itakayoweza kusaidia angalau na sisi tufanye hata operation ya wiki moja kwa watoto wa kanda ya Ziwa, na center tuifanye pale Mwanza Sekou Toure. Lengo na mimi angalau nikumbuke nyumbani. Nimefanya mengi kwenye mkoa wa Dar es Salaam, kama ni afya, kama ni polisi magari, kama ni michezo, kama ni elimu, ujenzi wa ofisi za walimu. Tumefanya kila kitu katika kila sekta zote mbalimbali. Lakini angalau basi na mimi niende nyumbani niseme asanteni wana Mwanza kwa kunizaa, kunilea, na hatimaye niko ugenini lakini sijawahi kuwasahau. Kwa hiyo tunategemea mambo yakienda vizuri, Profesa Janabi ataenda kukagua pale kuona facilities zilivyo, lakini pia nimemwambia balozi mdogo angalau mwezi wa pili hivi tuwe na timu nyingine itakayokwenda kuweka kambi kanda ya Ziwa centered pale Mwanza, ili tupunguze idadi ya watu wanaokuja huku Muhimbili wanapata huduma kule kule. And I'm sure they get a different experience also, because when we are in Dar es Salaam, we have a quite different experience when you go to Lake Victoria, hususan Mwanza pale. Sasa hapo mtaanza kusema oh, anaanza asiyesamini kwao naye sio mtu. Na naona watu wengi sana wanakuja na leta ono huko utaona, na Mheshimiwa Rais aishatusii miaka mingi ya kwamba ni vyema kurudi hata kwenye shule mlizosoma watu mkafanya jambo jema. Na mimi narudi basi angalau mkoani kwetu Mwanza kwa kumbuka wana Mwanza na wana kanda ya Ziwa, ili na wao waanze kupata huduma katika mazingira ya hapo karibuni. Nimalizie kwa kuwashukuru kamati na Watanzania wote. Nina kamati ndogo ya watu wasiopungua 15 na Dr. Kimei, Charles Kimei ndio mwenyekiti wa kamati, Frank akiwa ni katibu wake. Kamati hiyo ina watu wengi wakiwemo akina Azim Dewji, lakini kamati hiyo niliunda maalumu kwa ajili ya kutafuta pesa bilioni 1 ili kuhakikisha watoto wasiopungua 500 ambao idadi yake iko hapa Muhimbili mwakani wanafanyia operation mwaka mzima bila kuhangaika kutafuta pesa kutoka kwa watu wengine. Na zoezi hilo linaendelea vizuri. Na siku ya Jumatano tutarudi hapa Muhimbili, mimi na kamati yangu, tukiwajulisha Watanzania nini mpaka sasa tumepata. Na nitumie fursa hii kuwaomba wananchi wote wa Tanzania, watoto hawa 500 ni wa Watanzania wote wa mikoa yote, wanahitaji support yako. Tunapokwenda kwenye sikukuu ya Krismasi, tunapoendelea na sikukuu za Maulidi, tunapojiandaa kwa ajili ya mwaka mpya, ebu amua kumpa uhai na furaha mtoto mmoja tu. Kwa kufanya hivyo, Profesa Janabi hatakuwa anahangaika tena, madaktari wetu hawatakuwa wanahangaika tena, kwa sababu pesa watakuwa nayo ya kununua vifaa na gharama zingine zote Dr. John Joseph Pombe Magufuli amezilipia. Kwa nawasihi sana Watanzania, makampuni ambayo tumekwisha kuiandikia barua, tunaomba pledge zenu Ili tukamilishe zoezi hili la kuwapatia furaha watoto, na tunapofunga 2019 basi tuingie mwaka 2020 kila mmoja akiwa na tabasamu pamoja na mama na baba ambaye mtoto wao alikuwa na tatizo la moyo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.